Mi niseme machache. Kwanza inatakiwa tufahamu utekaji, mtekaji na watekwaji.
Ndio. Ndio.
Kifupi utekaji ni ukamataji haramu wa kumkamata mtu na kumweka kizuizini pasipo kumpa haki zake. Kwa hiyo tukizungumzia ishu nzima ya utekaji, utekaji unafanyika sehemu nyingi sana, lakini in short ni kwamba mtekaji inategemea na lengo la mtekaji kwamba anakuteka kwa sababu zipi za msingi. Kwa mada ya leo inavyozungumza kwamba ni namna ipi ambayo tunaweza tukamvisha paka kengele. Huyo paka mwenyewe kwanza inatakiwa tumweke peupe, alafu ndio tuweze kumvisha kengele. Watekaji ni kina nani?
Sawa sawa.
Watekaji ni kina nani?
Ehe.
Kwa sisi tunasema watekaji kwa sasa, kwa hali halisi ya sasa tunasema watekaji ni vyombo vya dola. Yaani hiyo bila kupepesa macho ni vyombo vya dola. Kwa nini tunasema hivyo? Yamkini wao ndio watekaji, wao sio watekaji, lakini sisi tunasema ni wao kwa sababu wameshindwa kutimiza wajibu wao. Na ukishindwa kutimiza wajibu wako wewe, maana yake ni wewe ndio utabeba lawama na mambo mengine yanayohusika na wajibu wako. Kwa kifupi inatakiwa tuangalie ni aina ipi pia ya watu ambao wanatekwa. Wanaotekwa wengi tunaowafahamu ni wanasiasa, lakini kuna watu wengi wanatekwa ambao pia sio wanasiasa. Wengine ni wasanii, wengine ni wafanyabiashara. Tuliona katikati Mohamed Dewji ametekwa, tukaja tukamuona Roma ametekwa, tukaja tukawaona wengine ni wakurugenzi, wengine ni wenye viti wa wilaya, nao wametekwa. Kwa mada halisi ya leo, kwanza lazima tuainishe hawa watekaji wako wapi, shughuli zao ni zipi, kwa nini, sababu za msingi za kuteka ni zipi, alafu ndo tukamvishe kengele, tumkamate, tumweke peupe. Wanaharakati, unanisikia?
Ndio, nakusikia.
Niseme kwa kifupi, sheria yenyewe imeshatuteka kabla watekaji hawajatuteka. Kuna sheria ya cyber crime ambayo imewapa mamlaka polisi ya kutukamata pale ambapo wanahisi tumefanya uhalifu wa kimtandao au tumefanya jambo, au umefanya jambo lolote ambalo wao wanaliona kwamba ni makosa upande wao. Sasa ukishampa mtu mamlaka hiyo alafu hujamwekea limit ya hiyo sheria yenyewe, manake akiamka asubuhi akihisi nimetofautiana na Abubakari, anaanza kufanya investigation ya kwenda kumkamata Abubakari kwa sababu ile sheria haijampa limit. Maanake ile sheria ishamteka Abubakari kabla hajatekwa. Sheria nyingi tumezirisi kutoka kwa wakoloni, hilo lazima tuzikubali. Na hata hivyo wakoloni walikuwa na interest zao kuzitumia hizo sheria. Mojawapo ilikuwa ni kulinda yao, na sisi tulivyorithi nyingi hatujazifanyia update kwa sababu ya aina ya utawala uliokuwa pia umeingia madarakani, kwamba pia umeingia lakini na yenyewe ukawa na interest ndani yake ya zile sheria, kwa hiyo ikaendeleza zile sheria. Kwa nini tunasema hivyo? Kuna mtu alivyotekwa Roma aliwahi kusema kwamba ifikapo Jumapili Roma atakuwa amepatikana. Hivi huyo mtu tukimuita ni mtekaji tutakuwa tumekosea? Hello?
Hapana, tunakusikia HP, endelea, endelea.
Huyo mtu tukimuita ni mtekaji tutakuwa tumekosea? Alivyotekwa Bwana Abduli Nondo na kwenda kutupwa kule Iringa, mtu huyo huyo akasema angeletwa kwenye mkoa wangu ili nimuadabishe kwa sababu hakutekwa, ila anaifanyia serikali masiara. Hivyo mtu kweli tukimuita kwamba ni mtekaji tutakuwa tumekosea? Tutakuwa hatujakosea. Tumemwona Mohamed Dewji ametekwa. Alivyopatikana IGP anaenda kunywa naye chai kwake nyumbani kwa Mohamed Dewji na kucheka na kupiga picha.
Hivi hawa watu tukiwaita ni watekaji tutakuwa tumekosea? Tutakuwa hatujakosea, kwa sababu sisi tulitegemea Mohamed Dewji alivyopatikana angeenda polisi na kuandika maelezo, na haraka kwa haraka watu wangefanya watu wangeanza kufanya upelelezi kwa maelezo ya Mohamed Dewji, wangeanzia hapo ili kuwabaini watekaji. Tulitegemea vyombo vya dola ambavyo viko huru. Yule ambaye amesema Roma atapatikana kabla ya Jumapili, na Roma kweli akapatikana kabla ya Jumapili, angehojiwa huyu mtu alikuwa wapi? Wewe ulijuaje kama atapatikana kabla ya Jumapili? Lakini matokeo yake inatokea kikundi cha watu wachache kinaona kama utekaji, kinaanza kuhalalisha utekaji. Na wameanza kuhalalisha vipi? Wakakimbiza sheria ile haraka haraka ya cyber crime, wakaikimbiza bungeni, wakaipitisha, ili mradi waharamishe yale ambayo wale watu walikuwa wanayafanya ionekane ni haramu. Sasa tunasema sheria yenyewe imetuteka kabla ya watekaji, kwa sababu wale watu hawaji kwa nia nzuri. Ingekuwa wanakuja kwa nia nzuri, wangekupa summons, ungeenda mwenyewe polisi, ungeandika maelezo, ungerudi nyumbani na wangeendelea kufanya upelelezi mpaka siku ambayo utapatikana na hatia. Lakini hawafanyi hivyo. Unakuja unachukuliwa saa 8 usiku, unafichwa and then unanyimwa haki zako hata za kuonana na wakili wako, za kuwasiliana na ndugu zako. Ule ni utekaji. Lakini tukienda mbali zaidi, kuna mada ya leo ambayo inazungumzia nani ataenda kumvisha paka kengele. Mimi nasema ni sisi. Hebu tuanze kuwataja, tuanzie hapo. Tuanzie pale alipoishia Bwana Boniface, meya mstaafu wa Ubungo. Unanipata dada Maria?
Nakupata, nakupata, endelea tu.
Tuanzie pale. Hebu leo kama kweli tunataka kumfunga paka kengele, hebu tuanze kuwatafuta wale polisi ambao walimpokea Bwana Boniface meya pale Kibaha pale na wakamuhifadhi. Hebu tuwaulize wale watu waliowapeleka pale, waliwapeleka kwa nia gani na waliwatoa wapi na lengo lao hasa ni nini? Tuanzie kwenye lengo hasa ni nini, ndio tumvishe kengele sasa, kumpigia kelele kwamba wewe bwana, wewe sio mtu mzuri. Hebu leo, hebu tuanze kusema aliyesema Roma atapatikana kabla ya Jumapili, tumvishe kengele kweli kweli ya kumpigia kelele, akamatwe, atuambie Roma alienda wapi, atuambie alipatikanaje, alirudishwaje na kwa nini watekaji walimrudisha. Lakini jambo ambalo linakusikitisha zaidi ni mamlaka tuliowapa wanasiasa, hasa kwenye za uteuzi. Nafasi hizo za uteuzi zinaingilia hata professional za watu, kwa sababu anateuliwa waziri wa mambo ya ndani ambaye professional yake hata haijulikani ni ya nini. Leo anakuja kulisimamia jeshi la polisi ambalo limetrainiwa kwa ajili ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Lakini anavyoteuliwa,
Okay, HP wa zamani upo? Mhm.
nipo katikati tulimwona ambaye alileta
Okay. Mhm. Eh.
vituko kabisa. Anadiriki kusema Azory Gwanda na Ben Saanane wameenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Unless atuambie kuna sayari nyingine ambayo yeye anajua kwamba wameenda kwa sababu duniani kutafutia maisha, basi ingetakiwa kwa sababu sasa halisi ambayo inatakiwa tuwavishe kengele. Watuambie basi ni kwa nini waliamua kukimbia kwenye sayari hapa ya dunia wakaenda labda kwenye Mercury au Pluto kwenda kutafuta maisha mengine. Lakini bahati nzuri Mungu naye sio Athumani wala sio HP. Nilimuona sio anaanza kuchizika, naona anaanza kukemea mizimu kwenye miti ya mikorosho sijui. Ili tusifanye vituko zaidi, mimi nafikiri tuanze kwanza kuwabainisha wale watekaji, alafu sasa ndio tuseme nani anavaa bomu la kwenda kuwavisha kengele.
Lakini hilo bomu tunavaa, inatakiwa tulivae sisi wenyewe, kwa sababu hawa watu sio kwamba ni watu wa kuwachezea. Wanachokifanya ni kinyume kabisa hata na haki za binadamu. Sidhani kama kuna sheria yoyote inayosema umchukue mtu kutoka nyumbani kwake ukakae naye siku ambazo unataka wewe, umrudishe au umuue. Hakuna sheria ya namna hiyo. Ila kuna virumu vidogo vidogo, kuna chembe chembe kwenye sheria ambazo zimewapa mwanya, hasa sheria yenyewe ya jeshi letu la polisi, sheria ya makosa ya jinai, aina ya ukamataji wao. Unamwambia polisi atumie nguvu inapobidi. Hasa usiku mtu akikujia hata kama hauna silaha atatumia nguvu tu kukuchukua, kwa sababu tayari pale nia yake sio njema. Tayari pale alishaitafsiri sheria kabla hata sheria yenyewe haijatafsiriwa mahakamani. Yeye alishaitafsiri sheria na asha kuhukumu kwa mujibu wa jeshi letu la polisi. Ili nisichukue muda wa wachangiaji wengine, tuanze kwenye sheria, kuzipigia kelele sheria zenyewe, wale watekaji wenyewe tuanze kuwa mention, tuwapigie kelele, lakini pia hasa hasa sheria ya jeshi la polisi. Yaani tukifanikiwa kuwapigia kelele sheria ya jeshi la polisi iwe ni sheria iwe inawatambua polisi kama ni watu wa huduma kama wengine, nadhani hapo kidogo kutakuwa kuna mabadiliko kwamba sasa jeshi la polisi lijitenge na siasa na siasa ijitenge na jeshi la polisi. I don't know how can we do, lakini sidhani kama katiba itabeba mambo yote, ila sheria zingine zitatafsiri kilichoandikwa kwenye katiba, lakini sheria yenyewe hasa iliyowapa mamlaka polisi ya ukamataji, unakamatwa kabla yani unakamatwa kabla ya kupelelezwa, unakamatwa unawekwa kizuizini sehemu ambako haijulikani for 5 days or 10 days, alafu ndio unakuja kusomewa kosa lako, au kama hauna kosa unaweza ukapotezwa moja kwa moja, au unaweza ukarudishwa kwa huruma na kwa masharti ya kutokuongea. Kwa hiyo mimi nafikiri
Sawa sawa. Ndio.
tuanzie kwenye kuzipigia kelele hizo sheria. Wakati huo huo tunaenda sambamba, tunakula sahani moja na hawa watekaji, kwa sababu wanafahamika, sio kwamba ni watu ambao hawafahamiki. Tuwaulize hebu kina Roma leo, je, nyie mlipatikana patikanaje? Wanaweza wakatuambia wale watekaji, tunaweza na kengele yenyewe ni kibano, na wao wahukumiwe kwa mujibu wa sheria kwamba mlichokifanya sio jambo sahihi, ni kinyume na sheria.
Sawa.
Ndio kengele yenyewe ambayo inatakiwa tuwavishe.
Sawa.